Ninakukaribisha mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio na msikilizaji wa Rock FM katika kipindi cha leo cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tupo katika somo la sita tunapoendelea kutazama kitabu cha Karibuni Pamoja na Kristo tunachokiangalia robo hii ya tatu ya mwaka 2022, na somo letu linasema kujitaabisha kwa nguvu zote. Naamini utabarikiwa sana ukifuatana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kama ilivyo ada, niko nao wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Karibu sana mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Karibu mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kukuletea kipindi cha leo ni mimi mtangazaji wako Mercy Kaanaeli, na kwa niaba ya wote ambao wanashiriki ninakukaribisha uungane nasi hadi mwisho ili uzidi kubarikiwa. Tunapoanza kipindi chetu cha leo, mchungaji Tuvako atatuongoza kupata ombi.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu mkuu, tunakutukuza. Wewe peke yake ni Mungu unayestahili kuabudiwa, nasi tunakujia tukiwa katika panel hii nzuri pamoja na mpenzi mtazamaji na msikilizaji, tukimwombea kila mmoja wetu kwamba tupate neema yako katika kujifunza leo. Hivyo tunaomba ya kwamba utuongoze kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika jina la Bwana wetu Yesu, amina.
Amina. Ninakushukuru sana mchungaji Tuvako kwa ombi hilo.
Amen.
Mchungaji Mika, juma hili tunakwenda kukazia jambo gani la muhimu tujapopita katika karibu za maisha?
Asante mwenyekiti. Bila shaka masomo yote ni ya muhimu, lakini hii la leo lina umuhimu wa aina yake pia. Kichwa cha somo la juma hili kinasema kujitaabisha kwa nguvu zote.
Zote.
Picha ya haraka inayokuja ni kwamba je, yawezekana pia Mungu anafurahia tukijitaabisha? Kwamba kadri unavyoteseka, unavyojitesa, maana mwandishi hajasema kuteseka, kutaabika, amesema kujitaabisha.
Naam.
Kwamba kadri unavyojitaabisha, kama vile ambavyo Elia alipokuwa anawaambia wale wa manabii wa Baalam, wa Baali,
Bali.
kwamba walijikatakata ili Mungu wao asikie. Kwa hiyo mtu anaweza kudhani kwamba bila shaka na sisi tena kwa nguvu zote.
Yeah.
Lakini nakumbuka kuna mahala Paulo anatumia maneno kwamba anapiga vita alafu anasema nautesa mwili wangu. Huenda mwelekeo wa somo letu unaenda hapo zaidi. Ili kuweka somo hili vizuri, unaweza kutazama fungu la kukariri lilivyo.
Ndio.
Ndiyo.
Nami najitaabisha kwa neno lilo hilo, nikijitahidi kwa kadri ya kutenda kazi kwake atendaye kazi ndani yangu kwa nguvu.
Yeah.
Anajitaabisha kwa kadri ya kutenda kazi kwake atendaye kazi ndani yangu. Kwa hiyo inaonekana kuna anayetenda kazi ndani yake. Lakini inaonekana huyu Paulo ana kujitaabisha tena. Ili fumbo ndilo ambalo tutakuwa tunalitazama. Labda kwa nini kujitaabisha? Tazama watu hawa wawili. Wote wana uzoefu wa kufiwa. Binti mwanamume alikuwa binti yake aliuawa na magaidi miaka michache. Alafu kuna mwanamama ambaye aliuawa, binti yake pia aliuawa miaka 20 nyuma.
Binti yake
Na ni mwana wa yule mama miaka 20 kama nyuma hivi alikuwa ameuawa.
Actually ni mwana. Mwana wa yule mama alio. Yeah. Yeah.
Na hasira, uchungu, roho ya kutokuwa tayari kusamehe ilikuwa iko ndani ya moyo wa yule mama kwa miaka hii yote 20. Huyu mwanaume binti yake ameuawa miaka michache zaidi ya yule mama, lakini anaonekana kama anazungumza juu ya uwezekano wa kusamehe. Na kwa hiyo hoja inakuja kwamba inakuwaje watu hao wawili, mmoja anashikilia uchungu miaka 20, mwingine ndani ya muda mfupi tayari anaanza kuzungumzia uwezekano wa kusamehe. Sasa leo tunaangalia ni nini kinachofanya kuwe na huo uponyaji.
Huyu mwanaume alikuwa kielelezo cha jinsi Mungu anavyoweza kuleta uponyaji katika nyakati za giza za maisha yetu.
Ndio.
Huyu ambaye anaonekana mapema, kumbe Mungu analeta uponyaji, mwili unalazimika, unaanza kukubali. Na kwa hiyo leo tunajaribu kuangalia juma hili kwamba badiliko la kiroho linatokeaje katika maisha ya Mkristo likimwezesha mtu huyo kukomaa kupitia karibu za maisha. Zile karibu zinazotupata, lakini kutokana na lile badiliko lililotokea, mambo gani yanahusishwa? Bila shaka huku kujitaabisha ni kujitaabisha gani? Na kunachangiaje kwa mtu huyu kufika mahala ambapo anapopita kwenye karibu, yuko kwenye tanuru la moto, bado lile tanuru linaonekana kwamba linamsaidia kukomaa badala ya kumteketeza. Hiyo ndio tunaangalia.
Sawa sawa, nakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo mzuri katika sehemu yetu ya utangulizi. Mchungaji Tuvako, ni kwa namna gani mtu anaweza kubadilishwa kuwa mwema hapa duniani?
Swali kubwa, zuri, muhimu. Ninashukuru mwenyekiti. Ninapofikiria juu ya swala hilo, nikishukuru sana jinsi ambavyo Mchungaji Mika ametuongoza kuona kwa mtupo wa jicho kile tunachojadili katika kujitaabisha. Ninajiuliza juu ya huo wema, namna gani mtu anaweza kabadilishwa na kuwa mwema. Namkumbuka mmoja aliyesema hakuna mwema isipokuwa nani?
Mungu.
Mungu. Yule mtaalamu, yule mwanasheria alipokuja akamwambia Bwana Yesu, mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi ufalme? Na akamwambia hakuna mwema isipokuwa huyo. Sasa kwa namna hiyo sisi sote tunahitaji, kama kweli Mungu ndiye peke yake ambaye ni mwema, ili kubadilishwa kuwa wema tunamhitaji yeye mwenye huo wema, ambaye yeye ndivyo alivyo. Na hilo linaniongoza kwenye mwongozo wetu wa juma hili, sehemu ya Yohana 16, anapoeleza mambo machache, kwa sababu nina kabla ya kuisoma hiyo katika aya zile chache, ninaguswa na swali au swala ambalo mwandishi wetu wa mwongozo ameliweka katika muktadha mahali ambao unalingana labda na mazingira ya mtu mmoja mmoja, kwamba mara kadhaa pengine tumewahi kuomba, tafadhali Mungu nifanye mwema, alafu au maombi mengine yanayofanana na hayo, lakini unashangaa kwamba ni kama badiliko halikutokea. Hilo hasa ulilohitaji liwe halijawepo. Unajua kwamba kwa namna ya pekee Mungu anataka uwe mwema, na unajua kabisa kwa viwango vya maisha binafsi kwamba hujawa kile Mungu anataka uwe. Halafu sio siku moja wala mbili, umepambana nalo kwa muda mrefu na unaona kwamba liko vile vile. Sasa anauliza, naomba nisome katika ibara ya pili, ukurasa wa 66 katika mwongozo wetu. Anasema kwa nini? Anasema sababu ni moja rahisi sana. Wakati ambapo Roho anao uweza usio na ukomo kutubadilisha, inawezekana kwa chaguzi zetu wenyewe tunazuia kile Mungu anachoweza kufanya. Sasa kwa sababu hiyo Bwana Yesu anasemaje? Katika Yohana 16 aya 5 na kuendelea, anasema maneno yafuatayo. Na unajua huu mwongozo, na mpenzi mtazamaji na msikilizaji, unatuongoza kujifunza kuelewa maandiko matakatifu.
Sawa sawa.
Na hivyo katika Yohana 16 aya 5 anasema, nitasoma nawe katika aya chache, aya 5, lakini sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, wala hakuna mmoja wenu aniulizaye unakwenda wapi? Aya 6, ila kwa sababu nimewaambia hayo, huzuni imejaa mioyoni mwenu. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa mimi niondoke, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hata kuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akiisha kuja, huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Aya ya 11, kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Aya ya 12, hata bado ni kali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Sasa anasema yeye atanitukuza mimi, na kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari, na yote aliyo nayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Kupitia kwa Roho Mtakatifu Bwana Yesu anasema mtaniona, mtanisikia, mtakumbushwa niliyosema, mtaambiwa na yale ambayo sijakuambieni bado.
Okay.
Kwa maneno rahisi, Bwana Yesu anasema ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu peke yake afanyaye kazi ndani ya moyo wa mtu. Mtu hata awe amekuwa katika uovu, ubaya, hali ya kutokustahili kiasi gani, Mungu ana uwezo. Tena ndio maana tunatumia katika Kiswahili uweza.
Uweza kwa Mungu.
Kwa sababu ni nguvu ambayo sio ya kibinadamu. Huo unabadilisha mbaya kuwa mwema. Nimalizie mwenyekiti kwa kisehemu hiki.
Ndio.
Kipo katika ukurasa wa 66 kinachosema hivi: ingawa Roho Mtakatifu anaweza kutupatia ukweli kuhusu kuwa kwetu wenye dhambi, huwa hawezi kutufanya tutubu. Kumbe yeye anafanya yote, lakini bado lipo jambo ambalo katika mjadala wetu leo tutaliona, ambalo linatokana na uamuzi wangu kukubali. Uhuru wa kuchagua, ule uhuru wa kuchagua. Hata Roho anayekaa ndani ya moyo haubadilishi kuwa kitu ambacho anatumia kukuendesha. Anakupatia huo, maana Mungu tabia yake ndivyo ilivyo. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni Mungu mmoja anayekuambia nimeweka hivi mbele yako, chagua. Na hivyo anamalizia kwa maneno hayo katika hiyo ibara kwa kusema Baba yetu katika pambano kuu ambalo limekuwepo kati ya Ibilisi na Mungu. Anasema pambano kuu lilipoanza mbinguni, Baba yetu hakumlazimisha shetani au malaika yeyote kutubu. Na katika bustani ya Edeni wakati mengi sasa sana yalipokuwa hatarini tena, Mungu aliweka wazi kabisa ukweli kuhusu mti uliokuwa katikati ya bustani, lakini hakuwazuia Hawa na Adamu kutumia uhuru wao wa kuchagua kutokutii. Mungu hatatenda tofauti hivyo kwetu leo. Kwa hiyo Roho huyu, Roho Mtakatifu, anawasilisha ukweli kuhusu Mungu na dhambi, na kisha anasema kwa mtazamo wa kile nilichoonesha, mtafanya nini sasa? Hivyo unaweza kuwa mwema kwa kusikia na kuchagua kutii sauti ya Roho Mtakatifu anayekuwezesha kuwa kile ambacho Bwana amependa uwe mwema.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa kutuonesha namna mtu anavyoweza kubadilishwa kuwa mwema. Mchungaji Mika, sasa licha ya nia zetu njema za kuwa wema, ni muunganiko gani ambao ni wa muhimu katika kufanya nia hizo zifikiwe?
Asante mwenyekiti. Umeuliza swali muhimu sana na imenifanya nifikiri juu ya kichwa cha somo letu. Unazungumzia muunganiko wa uungu na ubinadamu,
Naam.
na pamekuwa na misemo. Watu wanasema usipojisaidia Bwana Mungu hawezi kukusaidia.
Nisaidie ili nikusaidie.
Unaitafuta hiyo aya kwenye Biblia huioni.
Tena bahati mbaya wanasema hata Mungu mwenyewe kasema, na mara nyingi bahati mbaya sana wanaonukuu ni wakubwa wakubwa fulani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Anasema hata Mungu mwenyewe kasema, bwana usipojisaidia mimi sikusaidii.
Mm.
Lakini kuna mambo machache ya kusema.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwa mwandishi wa somo letu Tunajenga.
Mm.
Mimi nalitazama somo la juma hili kama ambalo ni linahusu maisha halisi mno, yale ambayo kila anaitwa mshiriki kwa kweli anayapitia.
Yeah. Kabisa.
Wazo linalowekwa mbele yetu kwanza ni kwamba hakuna kitu ambacho unaamka tu hapo hapo kipo.
Mhm.
Naam.
Yaani ukisema nataka kujenga nyumba, ukiamka tu asubuhi jioni nyumba imejengwa.
Mhm.
Hata kama ungekuwa na mashine nyingi za kufanya hivyo, huenda hujatoa nafasi kwa ile simenti kukomaa.
Mm.
Hata kama ungekuwa unatumia vyuma maana kuna yale mabimu yale yanayowekwa.
Mhm. Mhm.
Kila kitu kinahitaji muda.
Mhm.
Kinahitaji muda na kinahitaji juhudi.
Mhm.
Ndio.
Hata katika kuwa mwanafunzi wa Yesu, yani kukua ukafanana na Yesu, nako tena kumbe kunahitaji juhudi
Mhm. Mhm. Mhm.
Na muda.
na muda.
Mm.
Sasa utarudi kwenye ile somo letu kwa nasema juu ya kujitaabisha.
Yeah.
Na kwa kweli ndio mafungu ambayo tunayasoma,
Ndio.
Mm.
na nitasoma mafungu karibu 6 kwa haraka.
Ndio.
Mhm.
Fungu letu kuu niko kwa Wakolosai.
Yes.
Wakolosai ni 1.
Moja. Mm.
Ukiona pastor, kabla sijafika, wewe unaisoma tu ile inaambiwa anzia 28, lakini nimefika pale sasa.
Ninaamini vidole vyako vina haraka.
28 na 29 anasema hivi:
Ndio.
Yes.
ambaye sisi tunamhubiri habari zake, tukimwonya kila mtu na kumfundisha kila mtu katika hekima yote, tupate kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo.
Ndio. Mhm. Kristo, yeah.
Nami najitaabisha kwa neno lilo hilo, nikijitahidi kwa kadri ya kutenda kazi kwake, atendaye kazi ndani yangu kwa nguvu.
Mhm. Mhm. Yeah.
Utaona hapa anazungumza juu ya kwamba wanajitahidi ili yule wanayemleta kwa Yesu wamlete katika ukamilifu, aje katika ukamilifu.
Yeah. Mhm.
Na Paulo naye anasema naye anajitahidi vivyo hivyo.
Mhm.
Nimeona kuna aya zingine kwenye Biblia zina maneno yana, ukienda Kumbukumbu la Torati 4 fungu la 4.
Mhm. Ndio.
Ndio.
Nitaomba mpenzi mtazamaji kama anaweza kuwa anafungua Biblia yake basi ni nzuri, asipoweza atafungua baadaye. Fungu la 4 anasema, bali ninyi mlioambatana na Bwana Mungu wenu mnaishi kila mmoja wenu hata leo.
Yes. Mhm.
Unaambatana na Bwana.
Yeah.
Kuna hoja ya kuambatana, kwenda naye vile anavyoenda.
Mhm. Kila hatua.
Kila hatua anayopita unatembea naye.
Mhm. Ndio. Yeah.
Lakini acha hilo la Kumbukumbu, ukienda Luka 13:24 anazungumza juu ya mlango ulio mwembamba.
Mhm. Mhm. Ndio.
Luka 13:24.
Mhm.
Hapo inabidi kwa neema ya Bwana nitumie uzoefu wa kufungua Biblia.
Ndio.
13:24 anasema hivi: jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia kwamba wengi watataka kuingia wasiweze.
Mhm. Naam. Ndio.
Kuna kutaka lakini usiweze.
Mhm. Mhm.
Na Paulo anasema, sio Paulo hapa sasa anayesema, huyo ni Yesu, anasema jitahidini.
Mhm. Ndio. Mhm.
Kwa kumbe kuna kujitahidi. Unaweza ukalichukua ile neno kujitahidi ukaenda kwenye lile neno la kujitaabisha
Ndio.
Mm.
ili angalau uone hilo neno.
Mhm.
Wakorinto wa kwanza 9:25.
Mhm.
9:25 Korinto wa kwanza.
Mhm.
Nadhani niko pale sasa. Anasema, na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote.
Ndio.
Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika.
Isiyoharibika.
Anazungumzia wale wakimbiaji kwa mfano, ambao ukisoma historia yao, nimewahi kuona mmoja anasema alitoka nyumbani kwake akaenda kukaa mbali na familia kwa miezi 6 ili ajiandae kwa ajili ya mashindano ya Olimpiki.
Mm. Mhm. Mhm.
Wanaacha aina fulani za vyakula, wanaacha aina fulani za desturi, kila kitakachoondoa umakinikaji wake na kupunguza nguvu zake wanakiweka kando.
Mhm.
Yaani wanataka kusiwe na kitu chochote kile tunachohicho kinachowavuta kando, distractions zile, kisiwepo chote.
Mhm.
Na alafu wanafanya mazoezi, wanajenga nidhamu. Hivi sasa nidhamu ni nini? Nidhamu ni, kitaka kuweka nidhamu, wanajidhibiti.
Ni udhibiti binafsi. Yeah.
Wanajidhibiti.
Yeah.
Yaani unajua kwenye nidhamu ni kwamba kitu unaweza ukawa unataka, lakini hivi ndivyo tulivyoamua.
Aha.
Kwa hiyo unabaki pale.
Mhm.
Wanajidhibiti. Sasa anasema Paulo kwamba kama wanavyofanya wao na sisi katika Kristo tunafanya hivyo.
Mhm.
Tena anasema wao walikuwa wanashindania taji tu, alafu anapata mmoja alafu inaharibika. Mahala fulani Paulo kwenye Ibrania 12 fungu la 4 anasema hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na
Mhm. Yeah.
Na dhambi.
dhambi. Sasa inaonekana hapa ni mapambano.
Mm.
Na kwa kuwa neno limetumika kujitaabisha, namshukuru Mungu kwamba mwongozo wetu umejaribu kutoa tafsiri yake.
Mhm. Ndio.
Ngoja ni ukurasa wa 67, hata kama nitasoma kwa kurukaruka.
Ndio.
Anasema neno hilo kujitaabisha, yani Paulo yeye anasema najitaabisha lakini kwa uweza wa Mungu.
Mhm. Kabisa.
Kwa hapa panahitaji uangalifu kuelewa, lakini neno kujitaabisha limeelezwa kama ni kufanya kazi hadi kuishiwa nguvu kabisa.
Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Yaani unafanya mpaka nguvu ya mwisho.
Mm.
Ninapiga picha ile wale washindanaji wanasema wengine walikuwa wanakimbia, akifika pale mwisho, yani anapofika anafika akianguka anakufa.
Aha.
Ametumia nguvu yote.
Mm. Mm.
Mara pengine anasema kuumia kwa maumivu makali.
Kali.
Sasa utaona kwa nini neno lile la Kiswahili limetumia kujitaabisha.
Mm.
Yaani unaumia kwa maumivu makali. Kwa maana nyingine Paulo anasema kwamba anajitahidi. Wale wakimbiaji walikuwa wanafanya kila wanachoweza.
Mhm.
Lakini Paulo anafanya kila ambacho Mungu anampa.
Mm.
Hii ni kitu cha pekee. Najua somo letu litakuwa linajenga kadri tunavyoenda.
Ndio.
Kwa hiyo tunabaki na hitimisho kwamba kuna vitu vitatu hapa
Mhm.
Ndio.
katika zoezi la kujitaabisha. Kuna juhudi binafsi.
Mhm.
Mahala fulani tutaifungua, lakini kwa sasa tuichukue hivyo.
Ndio.
Mhm.
Kuna juhudi binafsi, alafu pili kuna nidhamu.
Mhm.
Kwamba huyu mtu Mkristo lazima afanye juhudi binafsi, lakini Paulo anasema kwa uwezo wa Mungu, lakini lazima awe na nidhamu.
Mhm.
Awe radhi kudhibiti vitu ambavyo mwili unataka, auambie kabisa hupati.
Mhm.
Nina medali nashindania. Lakini tofauti na yule mshindanaji, anasema kwa uwezo wa Mungu.
Mhm.
Juhudi binafsi, nidhamu, uwezo wa Mungu.
Nidhamu. Mhm. Uwezo wa Mungu.
Unaona vyote vinatajwa hapa kwamba ndivyo vinavyo nani. Somo hili linataka kutoa tahadhari kwa sababu kuna baadhi ya watu wanakuwa kama wanasema wewe ukishampokea Yesu tu
Mm.
Kila kitu kimeisha.
Basi mambo yamekamilika tu yani.
yani mambo yananyoka tu, na unakuta yuko sasa hata apigi hatua, yuko hivyo hivyo.
Mhm.
Anasema dini hiyo ni hatari sana.
Mm.
Katika somo la leo tunaambiwa kumbe kuna ambacho mimi nafanya lakini kwa uwezo wa Mungu.
Mm. Mm.
Kuna sehemu yangu. Na pastor ameeleza pale mwanzo kwamba anasema kwa muktadha wa niliokuonyesha utafanya nini sasa?
Mhm.
Kwa kuna hiyo wewe kufanya na inahitaji juhudi binafsi, inahitaji nidhamu, alafu inahitaji uwezo wa Mungu. Liko fungu mahala linazungumza, labda tutazungumza zaidi, lakini nafikiri mwenyekiti nikomee hapa.
Ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo. Ninawashukuru sana wachungaji. Mchungaji Tuvako, sasa hisia je, zina sehemu gani hasa katika maisha ya mcha Mungu? Na nitajuaje ikiwa chaguzi zangu labda zinatokana na hisia, mihemko au tamaa na ni kinyume na mapenzi ya Mungu?
Swali lako mwenyekiti, nashukuru, ni refu kidogo, lakini nitajitahidi nikiwa sijagusa kipengele kimoja ulichokitaja basi utanikumbusha.
Ndio.
Lakini ni azime kidogo nyuma kidogo pale kuunga na kile ambacho pasta amekieleza juu ya swala hili la namna ambavyo katika kuongozwa na Roho Mtakatifu una uhuru wa kuchagua, na katika kile nisome kwenye ile kurasa wa 66 kisha nitakuja katika kujibu hilo swali, mwendelezo wa jibu hilo kwenye ukurasa wa 68.
Sawa. Ndio. Okay.
Pale kwenye ukurasa wa 66 anaposemea juu ya ikiwa Mungu, ni ibara ya tatu tunaweza kuita, ikiwa Mungu angeshurutisha hata katika namna ndogo
Ndio.
Tungepoteza uhuru wetu wa kuchagua, na shetani angemshutumu Mungu kwa kuhadaa akili na mioyo, na hivyo kuweza kumshutumu Mungu kwa kudanganya katika pambano kuu. Yaani Ibilisi angesema, Mungu hapo umecheza rafu.
Mm.
Ninalianzia hilo kwa nini? Kwa sababu katika swala la hisia,
Mm.
ili utawale hisia, una nafasi ya kuongoza maisha kwa nia. Unapochagua, unatia nia katika kile ambacho unachagua kufanya. Na unapotia nia katika ule uchaguzi ambao unapewa fursa ya kuufanya, hapa mwandishi wetu anatukumbusha ya kwamba Mungu anapotoa uhuru wa kuchagua, na pale tulivyoona Roho Mtakatifu anaingia pale kukukumbusha, kukufundisha, kukueleza hata yale ambayo Bwana Yesu anasema ni kali na mengi ya kuambia, lakini naona bado hamjawa tayari. Roho anapokuja na kuyafanya yale ambayo anaona sasa tuko tayari kuyaelewa, tunapotia nia ni pale ambapo tunachagua kusema ndio.
Mm. Mm.
Na hivyo nenda sasa kwenye ukurasa wa 68, nawe uunge pale katika ibara ya kwanza anapozungumzia juu ya hili kwamba moja ya maadui wakubwa wa nia zetu ni hisia zetu.
Ndio. Ndio. Okay.
Mtiririko unaofuata unaeleza jinsi ambavyo tunaweza kulisha hisia. Unaifeed, unailisha hisia. Anasema tunaishi zaidi sana katika utamaduni ulioshambuliwa kwa namna ya picha, miziki, ambavyo vyote hivi vinaweza kuvutia fahamu zetu moja kwa moja, vikiamsha hisia zetu. Na hivyo unakuta mtu ile umesema juu ya mihemko, unakuta mtu ana hasira za haraka haraka, na wakati mwingine unashangaa, mbona huyu alipokuwa mdogo hakuwa hivi, au miaka fulani nyuma.
Ndio. Mm.
Lakini unakuja kugundua pia ya kwamba licha ya labda vyakula anavyotumia ambavyo wakati mwingine nikiri kwamba hatuvichagui kwa uangalifu, vimeenda kutokana na hisia, sio kutokana na kanuni ambazo zinajenga nia. Vinywaji, hali ya hewa tunayopenda kuendana nayo, mazingira labda, lakini pia hapa amependekeza pia ya mambo ya muziki, picha, anavyovipenda kuvitazama vinamzoeza kuona ya kwamba nikihisi na hasira naweza kufanya hivi.
Mm.
Nimalizie mwenyekiti kwa kusema hivi.
Ndio. Mm.
Aya chache zinataja mambo yafuatayo ambayo sitasoma kila aya, lakini Mwanzo sura ya 3 tunaifahamu sana juu ya anguko la binadamu.
Mm. Ndio.
Aya ya 6 inasema Hawa alipofika kwenye ule mti ambao Bwana alisema msiende, msile kwenye mti ule, alitazama tunda akaona, hisia yake ikamwambia inapendeza, inafaa kwa chakula. Hawa tunajua kilichotokea.
Mm.
Katika Samueli wa pili sura ya 11 tunasoma kisa cha mfalme mtukuka Daudi. Amesimama akaangalia mwanamke amependeza, anaoga, hisia yake ikamwendesha, akatenda dhambi ya uzinzi, tena akaua katika kuficha ile dhambi yake. Wagalatia sura ya pili fungu la 11, Mtume Paulo anasema Petro akiogopa hisia yake kwamba rather kwa kuhisi kwamba atachukiwa na Wayahudi, akapenda kuwasaliti wa mataifa, na Paulo akamkemea kwa hilo. Ninapomalizia hili napenda niseme hivi ya kwamba Mtume Petro huyu huyu baadaye katika uongofu wake anasema kwenye Petro wa kwanza sura ya kwanza aya ya 13 ya kwamba fungeni viunoni mwenu, jifungeni kwa kiasi. Hata hivyo ni muhimu kukumbuka ya kwamba kinachotawala kwa namna iliyo sahihi yapasa kiwe nia, sio hisia.
Mm. Mm. Sawa sawa. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa uchambuzi huo wa kina. Ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio na Rock FM, Ndivyo tunavyotazama somo la sita katika kitabu cha Karibuni Pamoja na Kristo, somo linalosema kujitaabisha kwa nguvu zote. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi wa kina na ufafanuzi ambao wachungaji wamekupatia katika sehemu ya kwanza. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako wala kando ya redio yako, utarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa. Na mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio na Rock FM, tunarejea tena. Ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tukiwa katika somo la sita la robo ya tatu ya mwaka 2022, tunayoangalia kitabu cha Karibuni Pamoja na Kristo, somo linalosema kujitaabisha kwa nguvu zote. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi na ufafanuzi wa awali ambao wachungaji wamekupatia katika kipindi cha leo, na kusihi uungane nasi hadi mwisho ili uzidi kubarikiwa. Sasa tunaporejea Mchungaji Mika, kauli ya Bwana Yesu katika Mathayo 5:29 na 30 inaonyeshaje suala la msimamo mkali, na hilo linahusuje uhalisia wa maumbile ya miili yetu?
Asante mwenyekiti. Nilikuwa bado na tafakari swala la nia na hisia. Nikaunga na pale nyuma kwamba wengine wanadhani ukiomba tu Roho akija yanakuwa kuna vitu Mungu ameshawekeza kama ulivyosema. Mungu amekupa neno lake, alafu amekupeleka unaweza kusoma. Alafu nasema Roho ataniletea mambo. Mungu anataraji utengeneze nidhamu ya kuweka muda wa kusoma na kumtafuta Mungu ili akuelekeze kuyafanya.
Okay.
Kwa sababu wakati utakapopanga ndipo yeye ataingia pale atafanya. Ulipokuwa unazungumzia hisia nikafikiri, unajua sisi binadamu wote tunataka furaha hapa duniani.
Ndio.
Na mtu anaweza akakwambia kabisa kwamba mimi kwa kweli sitaki kitu chochote kivuruge furaha yangu. Hoja ni kwamba unaitafuta wapi hiyo furaha?
Yeah.
Kwa sababu furaha ya kweli inatokana na kusimama katika kutenda yale ambayo Mungu anataka.
Amen.
Furaha iliyo kinyume na hayo ndio ile uliyokuwa unasema unaupeleka mwili kwenye vitu ambavyo unakuta hisia sasa zinatawala. Lakini furaha ambayo inakuweka salama ni ile ambayo nia yako inadhibiti hisia. Lakini si nia tu inayodhibiti hisia, ila pia ni kwamba nia nayo iko chini ya neema ya Mungu. Imewekwa chini ya Mungu. Kwa hiyo utakuta ile nia imetakaswa na kwa hiyo hisia zitaambiwa. Mtu mmoja aliwahi kusema kwa usahihi kwamba Mungu ametupatia milango mitano ya fahamu. Kunusa, kugusa, kusikia, kuonja
Kuona.
Kuonja.
na kuona. Lakini anasema hiyo milango mitano ya fahamu lazima iwekewe mlango wa sita ambao ni imani yeye. Kwamba macho yataona lakini neno litayaambia macho kinachotakiwa kuonwa.
Okay.
Ulimi utataka kuonja lakini neno la Mungu litokalo kwa Mungu litauambia ulimi ni vipi vinaonjwa.
Vya kuonja.
Mikono itataka kugusa lakini neno litaiambia mikono ni nini vinaguswa. Sio kwamba nikigusa hivi nasikia vizuri. Hiyo unasikia inaweza ikawa ni zile na nini, hatari kwako. Na ni hatari kwa maisha ya Mkristo kwa sababu wewe umeamua kuwa mtu wa Mungu. Kwa hiyo ili ukae katika ule utu wa Mungu, kubali neno ndio lio linasema kwamba inasikika vizuri. Unauliza neno nini kinasikilizwa, hiyo ambia hiyo ni kwamba mwili unasema nakapenda yako ni damu.
Mm-hmm.
Neno la Mungu limesema hii sio.
Mm-hmm.
Nguvu ya kupambana na nidhamu inatoka wapi? Kwa neema ya Mungu.
Kwa neema ya Mungu.
Maana Paulo anasema napambana lakini kwa uweza wa Mungu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na uliweka fungu lile sahihi kwamba ni Mungu anayenia ndani yetu kutaka kwetu na kutenda kwetu yale yaliyo mapenzi yake.
Sawa sawa.
Kwa utaona hapa kuna ili somo ndio maana nimesema liko linahusu utendaji wa kila siku wa maisha yetu ya kiroho.
Yeah.
Na hapa Yesu anaweka jambo gumu zaidi.
Ndio.
Mm.
Katika Mathayo 5:29 anasema jicho lako la kuume likikukosesha, ling'oe ulitupe mbali nawe.
Mm. Mm-hmm.
Kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yaani kama unaenda ukagundua kwamba hapa bwana jicho hili litanipeleka kwingine, afadhali ling'oe.
Mm-hmm.
Sasa kiweka hivi unaweza kukuta kesho watu hawana macho wengine.
Watu wanatoka vipofu tu hapo.
Actually kuna mfano nilisoma kabisa kisa. Kuna mtoto alikuwa anapenda anachapa sana ile kwenye simu, ana chati ile sana.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Anaamua, anagundua kwamba kule kuchati kwanza kuna kula muda wake, alafu anachati mambo mengine ambayo sio.
Mm-hmm.
Alafu anaamua kwamba sitaendelea kuchati.
Mm-hmm.
Lakini baada ya muda amerudi kule.
Mm-hmm.
Baadaye akagundua kwamba huu mkono ndio unachati sana.
Mm. Mm.
Mwenyewe chumbani kwake. Nilisoma kisa hicho katika vile visa vya nchi za mbali.
Yeah.
Akachukua kisu, panga, akaweka hivi, sijui mazoea yale yako wapi, akaukata mkono.
Oh. Oh.
Alafu akaenda kuwaambia pale kwamba nimekata mkono.
Biashara hiyo imekatika.
Nimekata kwa sababu. Kwa nini umekata? Una chati. Na sitaki. Na nimeona dawa tu ni kukata. Sasa sio kama mtu alisoma hili. Akasema jicho lako likikukosesha. Wenzetu wanasema walimwahi, walipeleka ikafanywa jitihada mpaka ule mkono ukaungwa. Ukaunga hata kama ukuwa kabisa kama vile, lakini uliunga. Ukarudi ukaenda kufanya. Lakini alikata. Hicho sicho Yesu anachosema.
Yes.
Okay.
Actually Yesu hapa anazungumzia mambo ya mahusiano.
Yeah.
Lakini anachozungumza ni kwamba kwa sababu ya desturi zetu na kuenea kwa dhambi, tumeenda mbali mno na Mungu.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mbali mno. Kwa ili turudi kwa Mungu, lazima tufanye maamuzi mazito kabisa, thabiti, ya kwamba ninataka kuambatana na Bwana.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kama vile mtu wa marathon anavyosema nataka kushinda.
Mm-hmm.
Kwa hiyo unaamua kabisa, unajua, yani unaangalia, unajua kwamba vitu ninavyosikiliza haviendani na Mungu kabisa.
Mm-hmm.
Vitu ninavyokula haviendani na Mungu kabisa, na mwili umevizoea, ni vizuri, na unaona yani unavipenda.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ni kama navipenda. Yeah.
Ile kukata, yani unaona kama ni maisha umekata kabisa, yani ni kama maisha yamepoteza maana.
Mm-hmm. Yeah.
Kwa hiyo lakini unajua kwamba hili ndilo jambo zuri.
Mm.
Kwa hiyo lazima ufanye uamuzi mzito kabisa kwamba hiki kitu mimi sasa hiki nitakiacha.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Katika maelezo yaliyo kwenye ukurasa wa kwanza, ukisoma Mathayo hiyo utaona amesema, nafikiri alikuwa anaweza hilo fungu hilo Yesu, ila nataka ni ibara ya tatu kutoka juu pale, sio ni ya tatu.
Yeah.
Ndio.
Mm-hmm.
Anasema soma Mathayo 5:29-30. Yesu anazungumza katika muktadha wa dhambi ya uzinzi.
Mm-hmm.
Hata hivyo kanuni za msingi zinatumika kushughulikia dhambi zingine vile. Kwa kweli kanuni hizi zinaweza kutumika kwa ukuaji wetu katika Kristo.
Kwa ukuaji wetu katika Kristo. Mm-hmm.
Sasa nimesema hatuagizi kwamba tukate maumbile yetu, lakini anataka nia zetu.
Mm-hmm. Mm.
Una nia ya kuwa na furaha, lakini unaipataje?
Yeah.
Anza hapa.
Amina.
Umeamua kuwa Mkristo.
Amen.
Yaani Mungu hakutuumba uwe tu.
Mm-hmm.
Yaani unajua mimi huwa natoa changamoto hii.
Mm.
Sijui kwa nini inapofika kwa uhusiano wetu na Mungu tunataka nia, tusivurugwe, tusilazimishwe.
Mm. Mm.
Tunatoa maelezo rahisi kwamba unajua hata hivyo Mungu ananielewa.
Mm.
Alafu Mungu ni mwenye huruma, sio kama wanadamu walivyo.
Mm.
Lakini tunataka kufuatana na Mungu.
Mm-hmm.
Twende kwenye kazi za ofisini ambapo tunataka kazi ile.
Mm. Mm.
Hatutaki kuipoteza.
Mm.
Ile kazi sitaki kuipoteza kwa sababu ninaona ni ya manufaa kwangu.
Mm.
Wakisema uje saa 1:30 utafika saa 1:30.
Mm-hmm.
Hata kabla.
Hata kabla.
Mm.
Wakisema kwamba tutaenda mpaka usiku leo kuna hii, utaenda hata kama utakuwa unadai chochote unachodai, lakini chochote ambacho unajua hiki kitalinda kazi yangu, tunakifanya.
Mm-hmm.
Unaweza ukasema mimi nataka uhuru, wakibana pale hutalalamika.
Mm-hmm.
Utaishia labda utatoa jibu tu kwamba kuna pesa. Hapa ni swala la pesa bwana, alafu ni maisha. Sasa kwa sababu ni pesa na maisha, siwezi kuacha tu. Mbona kwa haya mengine ambayo tunaona tunapata pesa na vitu vingine tuko tayari kujidhibiti kweli kweli. Kuna vitu ambavyo kikawaida ili uvikamilishe inabidi wakati mwingine ulale usiku wa manane au hata wakati mwingine ukesha usiku kucha.
Yeah. Ukeshe.
Kwa sababu unakitaka kile. Najaribu kufikiria wenzetu labda wanapoenda bungeni, wanapofanya maandalizi yao kupeleka hotuba zao, najaribu kupiga picha tu. Lazima tu nyakati zingine kwa ajili ya maandalizi kila kitu kiende vizuri. Unaweza kukuta wakati hata ufikiri juu ya muda, unafikiria juu ya kulikamilisha lile. Haya ni mambo ya muda, lakini swala uhusiano wetu na Mungu ni nyeti mno. Na kwa ajili hiyo mkazo unawekwa hapa. Hebu sikiliza maneno haya. Ukurasa wa 69 anasema hivi: Mungu anatutaka kutawala nia zetu, na kwa hiyo kwa kutawala nia zetu tudhibiti pia miili yetu. Na alafu anasema pasipo kujali gharama. Kwa sababu hiki ni kitu cha maana. Anasema zingatia kwamba mafungo hayasemi kwamba tunapaswa kuomba na kwamba Mungu ataondoa mara moja mielekeo miovu katika maisha yetu. Mungu, mimi ninaiba. Eti ukishamaliza nisaidie nisiibe, ukiamka umeacha kuiba. Kuna nyakati inaweza katokea, lakini mara nyingi haitokei hivyo. Mungu anataka upite katika eneo fulani. Na kwa hiyo unaona anasema wakati mwingine Mungu kwa neema yake anaweza kututendea hivyo, lakini mara nyingi anatutaka tuweke azimio thabiti kuachilia jambo fulani na kuanza kufanya jambo fulani ambalo hatujisikii kulifanya.
Thabiti.
Ulikuwa mpagani, umeamua kumfuata Yesu. Azimio lazima liwepo. Kuanzia sasa mimi ninaachana na hivi. Na maazimio yako mengi.
Yeah.
Nitakuwa nafanya ibada nyumbani. Kwa hiyo mnaazimia tutafanya ibada saa 1:30 kila siku. Kuna vitu vingi, sijui wengine wanapenda mpira. Kuna wengine kajitu kanaitwa tamthilia. Na ni unaweza kukuta kanataka kuja saa 1 ile uliyoweka ya maombi, lakini lazima ujenge nidhamu. Nidhamu ni kwamba unamwambia Mungu nisaidie.
Yeah.
Mimi nimepanga hivi. Ni kwa namna ulivyonielekesha mimi ni hivi, nisaidie. Kama kuna namna ya kunirahisishia, utaona Mungu anaweka hata mawazo kwenye akili ya kusaidia kuboresha.
Yeah.
Lakini azimio lile lazima liwepo. Kwamba ni tutafanya maombi na wewe unapanga kabisa kwa siku nzima unamsaidia Mungu, ni leo kuna maombi haya, kuna hiki, vile vitu unavifanyia kazi. Na mara nyingi atataka tuweke azimio thabiti kuachilia jambo fulani au kuanza kufanya jambo fulani ambalo hatujisikii kulifanya kabisa. Na hiyo inaweza kuwa karibu iliyoje. Yaani mwili unaweza ukawa unapambana. Lakini wewe unasema Mungu, hili wewe utajua namna ya kunisaidia. Kwa kuwa umenifundisha katika neno lako, nimeamua naenda.
Yeah.
Unaweza kukuta ni mtu anaamua tu kwamba mimi sasa naanza kutunza Sabato. Wakati mwingine unakuta ndugu wanamkataa au kazini wanamwambia kama huji Jumamosi unapoteza kazi.
Yeah.
Yeye anamwambia Mungu, nimeshajifunza neno lako. Azimio langu ni kwamba ninafuata neno lako. Nisaidie. Mungu atashughulika na hao, au hata anaweza asionekane kushughulika nao, akashughulika na moyo wako, akakufanya thabiti.
Amina. Yeah. Yeah. Yeah.
Inaweza kuwa karibu, usiwe na wasiwasi, simama thabiti.
Yeah.
Baada ya karibu hilo, ndio maana tulisema pale mwanzoni kwamba, ngoja niangalie hapa, alisema kwamba katika anasema linaweza kutuwezesha kukomaa. Mungu anaweza kutuwezesha kukomaa kupitia karibu za maisha badala ya kushindwa nazo.
Yeah. Yeah.
Kwa inaweza ikawa karibu, lakini baada ya kulipita hilo utakuwa umepiga hatua.
Yeah. Amina.
Sawa sawa. Nakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo wa kina. Mchungaji Tuvako, sasa kuna kama ilivyokuwa katika uzoefu wa Yakobo, kuna nyakati za mapambano yanayokaribia kukatisha tamaa. Ni mambo gani halisia tuwezayo kuyafanya ili kuweza kudumu pamoja na Bwana tunapokuwa katika hatari ya kukata tamaa na majaribu?
Mwenyekiti, nashukuru kwa swali zuri. Ninapoungana na kile ambacho Pastor Mika amekieleza sasa hivi, nafikiria jinsi ambavyo hata katika msimamo mkali Bwana anaweka vizingiti ambavyo vinaashiria dhahiri ya kwamba hata mazingira yawe magumu kiasi gani, anajali watu wake. Najua tutaliona hilo nadhani katika namna mbalimbali tunapoendelea kuyaona haya, hizi aina za karibu watu ambazo tunazipitia. Yakobo katika sura ya 32 ya Mwanzo Inanifanyia kwangu binafsi pendekezo kwamba kila mmoja wetu ana nyakati ambazo analazimika kupigana mieleka na Mungu kwa namna ambayo aidha anamlilia Mungu, anamuuliza maswali magumu.
Ndiyo.
Mwalimu wangu wa chuo wakati fulani alipenda kusema hili ya kwamba Mungu ana namna ya kushughulika na sisi kiasi ambacho anatupa uhuru wa kupambana naye kadiri tunavyoweza kupambana naye kwa maneno, kwa maombi, kwa kulalama, kwa kuuliza, kwa kulia, lakini tumwache yeye awe na jibu la mwisho. Yaani fanya yoyote unayofanya, lakini uwe Mkristo kiasi cha kutosha cha kusema licha ya yote niliyosema, wewe unasemaje? Yaani hilo litakupa usalama. Yakobo kati ya waliovumilia katika Biblia ni mmoja wapo. Na kipindi ambacho alipitia tunakijua kwa namna mbalimbali za matukio ambayo tuliona pia katika lesoni yetu ya robo iliyopita, yani ule mwongozo ambao ulituongoza kuisoma Mwanzo. Yakobo ambaye kutokana na shauku ambayo ilionekana ilichanganyika, sio yake mwenyewe, lakini yake ilikuwepo, lakini na mama akachukua kwa hila haki ambazo zilikuwa za kaka yake, na hivyo akaanza kukimbia, akateswa na hofu. Yakobo alionekana mpole kwa kumpenda Mungu, lakini Yakobo huyo alionekana kuwa na kukosa amani kwa sababu ya yale ambayo yalimfanya akimbie kwa miaka mingi. Yalimtesa, licha ya vile ambavyo tunajua vilikuwa kama malipo ya udanganyifu wake kule katika nchi ya nyumbani kwa mama yao, kule kwa mjomba wake. Ninaposema hilo ni kwa sababu ninaenda kwenye kile ambacho mwongozo wetu juma hili umetuongoza kukiona. Yakobo anafika hatua anapokuwa anakaribia kukutana na nduguye Esau kwenye ule mto uitwao Yaboki, unatajwa kwenye sura hiyo ya 32. Yakobo anapambana kwanza na yule ambaye hakujua ni nani, anafikiri ni kaka yake sasa. Lakini baadaye katika ile vurugu, pambana, kupigana, naona taswira ya mtu, yani Yakobo mwenye nguvu, anayejua kwamba sasa hapa natetea uhai wangu, lakini yule anayepambana naye akamgusa paja la mguu wake. Paja la mguu wake akatenguka, kuguswa tu. Na nisome sasa ukurasa wa 70 pale ibara ya kati anaposema Yakobo alihitaji sana uhakikisho wa Mungu kwamba alipata kibali na kwamba ahadi alizoahidiwa miaka mingi kabla bado zilikuwa za kweli.
Ndiyo.
Ile hofu yake, ile kuteseka moyo na kupambana kwake na Mungu katika mawazo na moyo na maombi. Alipopambana na mtu ambaye kwa hakika alikuwa Yesu, uvungu wa paja la Yakobo uliteguliwa. Tangu wakati huo na kuendelea, isingeweza kuwa rahisi kwake kupigana kwa kuwa maumivu yangekuwa makali sana. Mwandishi anapendekeza hakupona baada ya hapa.
Okay.
Na hivyo aliendelea kuchechemea. Kuna namna alikuwa akitembea, aliyekuwa akimuona alijua huyu mzee aliumiwa mahali fulani. Kisa kikiwa hapa. Naam, lakini lililonigusa zaidi mwenyekiti ni namna ambavyo pambano lilibadilika.
Ndiyo.
Anasema tangu wakati huo lazima kulikuwa na uhamaji mkubwa sana. Kutoka kupambana kwenda kushikilia.
Okay.
Yakobo alikuwa anapambana, anajaribu kumwangusha huyu, anageuka na shikilia sasa, anaona siwezi kupigana tena. Lakini anatambua ya kwamba ninayepambana naye ni Mungu. Anasema sikuachii usiponibariki. Ona, ninapomalizia kuitazama hii pamoja na msikilizaji na mtazamaji, si kweli kwamba hatuna mapambano.
Ndiyo.
Yapo mengi tu. Lakini hivi ni lini tulifika hatua na kusema sasa naachia kupigana, namshikilia Mungu? Hali ni mbaya, lakini namshikilia Mungu.
Sijui nitakufa hapo mbele baada ya kuvuka mto, lakini nimeamua nashikilia. Sijui kwamba Esau atanifanya nini, sitaweza sasa kupigana, nimeumia tayari mguu, lakini nitashikilia Mungu. Yakobo baada ya uzoefu huu, hii experience, uzoefu huu, Yakobo akajua sasa hata ile nguvu ya kupigana haipo tena. Mungu naye amefanya makusudi ili ajue kumtumainia vizuri, vunja paja, ili sasa ajue hata kupigana huwezi, shikilia Mungu. Na Mungu hakumwacha. Nimalizie hapo kwenye baraka ya Yakobo, ukurasa huo wa 70, ibara ya mwisho. Baraka ya Yakobo ilikuja kwa sababu alisimama imara katika maumivu. Ndivyo ilivyo kwetu sisi. Mungu anaweza pia kutegua uvungu wa paja letu na kisha kututaka tumshikilie katika maumivu yetu. Kwa kweli, Mungu aliruhusu makovu yanayouma kuendelea. Yakobo bado alikuwa anachechemea alipokutana na ndugu yake. Kwa mwonekano wa nje ulikuwa ni udhaifu, lakini kwa Yakobo ilikuwa ni ishara ya nguvu zake.
Amina. Yes. Mchungaji Mika, sasa tunapohitimisha somo letu la leo, kwa ufupi tunaweza kujifunza nini kutokana na uzoefu wa Bwana Yesu pale Getsemani?
Oh, asante mwenyekiti. Uzoefu wa Bwana Yesu Getsemani, nadhani kwa muktadha wa somo letu, Yesu alipambana. Alikuwa binadamu. Baadhi ya watu wanakawia kujua Yesu alikuwa binadamu kabisa. Aliona njaa, alichoka, alilia, alitoka jasho. Kwani Mungu anatoka jasho?
Alilala.
Alilala.
Usingizi kabisa.
Alilia mara mbili, analia.
Yeah.
Analia kwa sauti, analia kwa machozi.
Yeah.
Na kwa hiyo Getsemani ni moja ya mahala panapomuonyesha hivyo. Mafungu yaliyowekwa, kwa sababu niambia kwa ufupi ndio maana sijasoma, lakini msikilizaji anaweza kaangalia Mathayo 26 fungu la 36 mpaka 42.
Ndio.
Bila shaka pale ambapo Yesu anaenda anaomba, anasema Mungu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Ni wanafunzi wake wamsaidie kuomba. Kesheni muombe, hamkuweza kukesha pamoja nami mara ya kwanza, mara ya pili. Na maelezo yanasema anaenda anaanguka, anaomba, Baba, ikiwezekana kikombe hiki niepuke. Anataka, utaona, nafikiri hoja inayoonyeshwa hapa ni hoja ya kujitaabisha. Anataabika. Na utaona hata kwamba baadaye jasho lake likawa kama matone ya damu.
Ya damu.
Na wanasema alikuwa anaanguka, alikuwa haendi anapiga magoti, mwili ulikuwa unaishiwa nguvu.
Yeah.
Ana msimamo ambao anapambana na mwili wake. Sasa niseme vitu viwili labda. Kimoja, hii miili yetu kiasilia haitaki mapenzi ya Mungu. Lazima inidhamishwe kwa uwezo wa Mungu. Ile tuliyosema kuwe na juhudi binafsi, alafu na nidhamu na uwezo wa Mungu. Kwa hiyo lazima twende tumwambie Mungu, umenifundisha kwenye neno lako kwamba ni hiki. Mimi sikitaki. Lakini wewe unajua kwamba hiki nimekizoea. Mimi nimeazimia kuanzia leo. Nakiacha. Nisaidie. Menyana na Mungu. Kumwambia akusaidie. Sasa kama kile kitu kilikuwa ni labda ni madawa ya kulevya, usiende sasa kukaa na kwa watu wanaotumia madawa ya kulevya.
Mazingira yale tena.
Eti unasema Mungu akusaidie.
Unalisha hisia.
Labda ilikuwa ni zinaa, alafu wewe sasa kila ukikaa ni zile picha za zinaa unaangalia.
Unaangalia.
Sasa unategemea Mungu afanyeje? Kwa hiyo unapomwambia na wewe unapambana na ile hali ile, Mungu atakupa uwezo kadri unavyojisalimisha kwake na kumlilia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hapa tunachosema mwenyekiti ni kwamba katika somo la juma hili ambalo tunazungumzia juu ya kujitaabisha, kunahitajika juhudi binafsi, kunahitajika nidhamu, lakini vyote vinafanywa kwa uwezo wa Mungu.
Ndio.
Amen.
Tuna juhudi ya kupanga kusoma Biblia. Mungu hata kutumia ujumbe kwamba kwa hiyo sasa upange sasa unasoma. Akishaandika humu ndio unaenda kufanya. Juhudi ya kuomba, juhudi ya kujifunza na kuona Mungu anafanya, juhudi ya kumtafuta, juhudi ya kufanya yale yaliyo mema, lakini kwa kujisalimisha kwa maombi mengi kwa Mungu.
Yeah.
Na Mungu atakusaidia. Na anasema kadri tunavyopita katika karibu nyingi namna hiyo, tunakuwa.
Yeah. Yeah.
Tunakuwa Na tunabadilika na kufanana naye.
Yes.
Sawa sawa. Nakushukuru sana Mchungaji Mika, ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, ndivyo tunavyohitimisha somo la sita, kujitaabisha kwa nguvu zote. Naamini umeelewa vizuri somo hili lilichomaanisha kwa kujitaabisha kwa nguvu zote kutokana na ufafanuzi na uchambuzi ambao wachungaji wamekupatia katika kipindi cha leo. Basi nakusihi uendelee kuungana nasi kila siku za Jumatano saa 2 kamili usiku, siku za Ijumaa saa 1:30 usiku na siku za Sabato asubuhi saa 4 kamili ili uzidi kubarikiwa na vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunapohitimisha somo letu la leo, Mchungaji Mika atatuongoza kwa ombi.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, asante Baba kwa pendo lako kuu kwetu. Asante kwa namna ambavyo unashughulika na wokovu wetu. Asante leo kwa kutufundisha tena kile tupasacho kufanya ili kukuruhusu tuwezeshe kushinda maisha ya dhambi na kuishi maisha ya kiroho. Basi naomba kwa ajili yetu tulioshiriki maandalizi haya na kujadili, lakini tunaomba kwa ajili ya mtazamaji mpendwa pamoja na msikilizaji mpendwa. Tusaidie Baba kukutafuta, kuutafuta uso wako kwa neno lako na kwa maombi. Tusaidie kujisalimisha kwako kila siku, kujitoa dhabihu kila siku kwako, ili wewe utuwezeshe na kubadilisha nia zetu. Tusaidie kufurahia kukaa katika mazingira yako ulioelekeza katika neno lako.
Amen.
Tubadilishe Baba, tupatie raha ya kuwa Kristo, lakini pale ambapo unaruhusu tupite kwenye karibu ili tuweze kukua, tustahimilishe, tuwezeshe kukushikilia kama Yakobo.
Amen.
Na tupite kwenye karibu hizo tukiwa tumekomaa.
Amen.
Katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo, amina.
Amina.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Ninakushukuru Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya waandaaji wa kipindi cha leo, wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo, katika kamera na kutuchanganyia picha Benson Joseph na fundi mitambo wetu Ezra Mange, mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli na kutakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki sana.